Hivyo unajua kutoa sio utajiri. Ni nini? Ni moyo. Alafu mtu aliyekusudia kutoa hakosi cha kutoa. Mnamfahamu mtu mmoja anajiita Apostle Dan Wema? Hamumjui. Kuna Mkenya mmoja tu Apostle Dan Wema. Anavaa nguo chafu, ni mtumishi wa Mungu. Sijui kama ana kanisa lakini ni mtume. Na ile kazi ndio ya kitume sasa. Anavaa nguo rafu kabisa. Anaenda kijijini au sehemu za watu ambao wamechoka mno. Akifika anakuta watu wamechoka vibaya mno. Anasema unajua ni vizuri mtu kujieleza. Anaanzia hivyo. Unajua ni vizuri mtu kujieleza. Mimi hapa natoka huko, nilikuwa namfanyia mtu kazi, hajanipa chochote. Hapa nilipo nina njaa. Unaweza kunipa tu hata shilingi 100, shilingi 2, shilingi 5. Nikanunua hata muhogo, nikanunua hata ndizi, nikala. Anamuomba mtu ambaye kwa muonekano hana chochote. Lakini unashangaa huyo ambaye hana chochote anamwambia hivi, mimi sina chochote, lakini nakaunga tu ambao kalikuwa kwa ajili ya mwanangu. Labda nikupikie ule. Imagine, anasema nilikuwa nakaunga kwa ajili ya mwanangu, nikupikie ule. Sijawahi kuona ameenda sehemu kwa mtu alafu mtu akamwambia sina cha kukupa kabisa kabisa kabisa, niko hivi hivi nilivyo. Kuna nyingine mpaka baba amemkuta baba anakula miwa, mzee amechoka, anasema nasubiri tu nife, sina chakula, nakula miwa ndo asubuhi, mchana, jioni. Anamwambia mzee huna meno, anasema hata kama sina meno sasa nitafanyaje, inabidi nipambane hivyo hivyo. So mzee anapambana na miwa, hana chakula, lakini bado hakuishia hapo, akamwambia hivi cha kukusaidia. Alafu pia miguu imeliwa, hana vidole, anamwambia cha kukusaidia nikakukatie miwa nikupe. So mzee anataka kuamka aende akachukue miwa ampatie Apostle Dan Wema. Pale pale jamaa anamwambia leo malaika amekuja kwako. Mimi leo nitakuwa malaika kwako. Anaanza kumbariki. Anampa elfu moja moja, elfu moja yake ni kama 20,000 kwa kwetu. Anampa 20,000 ya kwanza, 20,000 ya pili. Anampa. Mzee anapiga kelele, mzee anasema nimemuona Mungu. Can you imagine mtu akipewa msaada kwenye uhitaji wake, hamuoni mtu, anamuona Mungu. So wakati wewe unamuona Chief Goodlive hafai kwa watoto yatima, watoto yatima wamemuona nani? Mungu. Can you imagine? Mimi sijaona mara, sio mara moja mara mbili. Jamaa mama anapiga magoti analia anasema today. Jamaa kuna mzee mmoja anaongea Kiingereza akasema I have been in darkness for many years but today I have seen the light. Maana yake ni nimekuwa gizani kwa miaka mingi lakini leo nimeiona nuru. Can you imagine that? Hapa wamepewa hela ya kula, anasema nimeona nuru. Ninyi ni nuru ya nini? Sisi tunavaa masuti huko kanisani, makoti makubwa, tunakuja hapa ni kujibragi tu. Rapapa rapapa. Koko. Bwana atakuinua. Huo sio Kristo, ni ushenzi. Kwenye Kristo ni ushenzi, haufai. Hiyo injili umeona Paulo anahubiri kwenye Biblia huko kwamba watu wanakusanyika hapa, yani mmefanywa watumwa, yani mmejazana tu hapo. Ndio maana Biblia inasema hivi, mrithi wakati wote wapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Kwa mmejazwa sehemu moja wote na masuti yenu, mmepaki ma Range Rover, mmepaki ma Prado, kimtu tu, kimtu, kimtu. Kwa sababu tukinajua Biblia kinakuja mbele yenu, tunaambia leo nataka niwaombee mkafanikiwe, mkaanzishe makampuni. Na akili yako tunaamini uombewe ufungue kampuni kwa kuombewa. Kama ndivyo kila mtu angekuwa anaomba mwenyewe. Kampuni watu wanafungua kwa kuombewa. Akili. Watu wa Mungu, tunamwendea Mungu pale ambapo akili zetu zimefika mwisho, kikomo. Hapo ndio unaenda kwa Mungu. Lakini Mungu anataka upange mipango yako, umpelekee Baba na mpango huu, mpango huu, mpango huu. Sio uombewe, wewe ndio uende. Mnachukua masadaka mnampelekea mtu, mnampelekea mtu. Alafu kwenu ni maskini wa kutupa. Wadogo zako wamefukuzwa ada, ila kuna mchungaji unampa hela huko. Kuna wadogo zako, ndugu zako kuzaliwa nao, watu wa mdogo hawana ada, lakini umekomaa, umechukua masadaka mengi, malaki 2, malaki 5, mamilioni, unampelekea mchungaji. Sio bora hata ungekuwa unampa alipie ukumbi wa kanisa, ni sawa, kwa sababu ni ibada. Unampa yeye ale yeye. Alafu siku za wiki unakuta kwenye mahoteli makubwa amekaa huko, wewe anakuambia funga tatu kavu ili uinuliwe. Yeye apige tatu kavu, anajua akija hapa akishika mic akikwambia Bwana amesema nami siku ya jana, watu 10 wa kwanza watakaopanda mbegu Bwana atawainua. Nione watu wakipanda mbegu sasa. Haya, njoo upande mbegu yako. Nakumbuka chochote unachokitoa Bwana atakuzidishia mara 100. Unapiga hesabu, nikitoa 10,000 ikizidishwa mara 100, nikitoa laki mara 100, laki mara 100 ni milioni ngapi? Ni mara milioni 10. Laki mara 100 ni milioni 10. Kuna lugha ambazo wanatumia washenzi ambao wenyewe mnasema ni watumishi, bila sema wamejiingiza kwa siri, wanaibia Wakristo. So kwangu mimi Chief Goodlive, I salute the man, he is doing the great job ambayo itakifanywa na nani? Na Mungu. So wakati wewe unamuona Chief Goodlive anaenda kwa yatima kujionyesha utajiri wake, Biblia inasema mkitoa msionyeshe. Asingeonyesha mimi Mungu angesemesha. Kwa sababu singejua. Mungu anaweza kuambia hivi, Dennis, jifunze kwa Jobu. Jobu umjui. Inawezekana? Lazima utaanza kumuuliza Mungu, Jobu ni nani? Kwa Mungu anakuambia Dennis, jifunze kwa Devota. Kwa sababu namjua. Na Mungu anamwambia Shetani, je, haukumuona mtumishi wangu Ayubu?
Ingekuwa hamjui sasa, angemjulia, angeanzia wapi kuzungumza?